A'udhu billahi sami'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye katumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu leo hii inaitwa jafafu lmahbal, ukavu sehemu za siri. Yani, kwa nini mama anatokea kuwa ni mkavu sehemu za siri? Yani mama hata aandaliwe vipi na mwenza wake, yeye ni mkavu tu mwanzo mwisho. Inakuwaje? Nisikilize mama yangu unayesumbuliwa na shida ya namna hiyo, tutaenda kuiondosha kwa idhini yake muumba wa mbingu na ardhi. Lakini kwanza tulitambue namna gani tatizo lilivyo. Tunasema jafafu lmahbali huwa ahadu a'radi shai'a. Tatizo hili la ukavu sehemu za siri, yani kwa tafiti za matabibu tena wa kimimea na watafiti wa maradhi, wanaeleza ya kwamba tatizo hili linaongezeka siku baada ya siku kwa wanawake wengi wengi wengi. Allati tuani minha nisai inda mururihinna ila marhalati lintiqali, sema ni tatizo ambalo linalowasumbua sana wamama hasa tu punde wanapoingia katika, yani wanapoanzia tu ile hali ya kuvunja ungo. Anasema binti kavunja ungo, lugha ya wahenga hii. Sasa sijajua kwa kisasa inaitwaje, lakini ndio hiyo hiyo lugha hiyo. Inapofikia pahala binti kuvunja ungo na kuendelea, huanza kuwatokelezea matatizo kama haya. Mwenyezi Mungu awalinde, Mwenyezi Mungu awanusuru. Walati yutlaqu alaiha sannu liyasi. Lakini pia tatizo hili pia anaweza akawa ameshamaliza kuvunja ungo akaendelea vizuri vizuri mpaka kuja kufika miaka 40 sasa hapa au 35 kuelekea kwenye sanul yasi, kuelekea kwenye zile ile miaka ya kukoma period yake mama huyu. Wengine wanakoma miaka 40, wengine wanakoma miaka 45, wengine wanakoma miaka 50. Lakini kukoma kwao kuto kupata period zao haimaanishi kwamba ndio nao wamekoma katika shughuli ile. Shughuli itaendelea kama kawaida. Sasa basi, kama bado inaendelea na tatizo hili linawakuta, nini cha kukifanya katika hali za namna hiyo? Lakini nasema warubama sanawatu adida baada dhalik, na baada ya mtu kupatwa na tatizo hili la ukavu sehemu za siri likamchukua na kumgharimu miaka mingi ya maisha yake, tena kwa sababu tu ndio amekuwa amejikuta katika mazingira kama haya, akaona kwamba ndio wanawake wote walivyo. Kumbe kasahau ya kwamba hili tatizo ni yeye kama yeye, lakini wengine si hivyo walivyo katika hali za namna hiyo. Mama anatakiwa awe laini, mama anatakiwa apate ute, mama anapoandaliwa aandalike ili ile njia iwe ni rahisi katika kupita, na si tu kupita kwa baba katika njia ile, bali hata mbegu za kiume zipate urahisi wa kuweza kusonga mbele na hatimaye kukamilisha jambo la uzazi katika hali za namna hiyo. Wapo wanaopata uzazi hali ya kuwa wakiwa na tatizo hili la ukavu sehemu za siri. Hiyo inaitwa ni bahati nasibu, sio matarajio, kwa sababu kuwa njia nyepesi ni rahisi kupata uzazi. Ingawa pia wapo wengine wanapata ute vizuri na si kukavu na bado hawapati uzazi. Yote haya yanawezekana. Sasa sijaendelea huku kwenye mambo ya uzazi, nazungumzia hapa tatizo la kwenye ukavu. Huyu anapata ute wake vizuri na njia yake inakuwa ni nyepesi, na huyu hapati na njia si nyepesi. Sasa namzungumzia huyu ambaye asiyepata, hali inakuwaje? Ikhwani, suluhisho lipo ndani ya nyumba ya tiba na dua. Naambie tu Sheikh Hamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua, nami na tatizo la ukavu sehemu za siri, na tunayo dawa yetu bora kabisa kabisa kwa idhini yake Rahmani, inaitwa Jafafu Mahbali. Naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, nataka dawa inayoitwa Jafafu Mahbali. Nitakupatia dawa hiyo na itaenda kukuondoshea tatizo linalosumbua katika afya na mwili wako, na ukabakia ni mama wa nguvu, mama wa kujiamini, mama ambaye ukiitwa tu na mwenzi wako unaitika bila kuwa na wasiwasi wa aina yoyote. Si yule mama ambaye ukisogelewa na mwenza wako unaanza kuhisi yale maumivu uliyopata juzi jana, sasa tena nataka tena kuanza mambo mengine tena hapa sasa. Maana lile tendo unaliogopa kwa sababu wewe ni mtu wa kuambulia maumivu. Kwa sababu ya nini? Wewe ni mkavu katika hali hizo. Ikhwan, ndugu zangu, ipo dawa inayoitwa Jafafu Mahbali, tiba ya kutibia ukavu sehemu za siri. Lakini pia hunaka al-a'rad jafafu al-mahbali, zipo dalili za kumtambua au mama mwenyewe kujitambua ya kwamba hata na mimi sasa kwa namna hii mimi nina ukavu sehemu za siri. Ama dalili ya kwanza tunasema shuuru biharqati mintaqati almahbali, mama huyu atakuwa anahisi kuunguza sehemu za siri katika mlango wa sehemu za siri, sio ndani kabisa, hapa hapa tu mwanzo tunaanzia kwanza, unasikia yani kunasema kuwaka moto. Umetoka wewe na mwenza wako na mmeshiriki tendo la ndoa, mmemaliza, mwenzako kakidhi haja yake, wewe umetekeleza tu kwa sababu ndo nishaolewa tena, nitafanyaje sasa? Maana nikamnyima tu, wao wengine wako wanamzururia huko barabarani huko, atatoka nje. Kaishamaliza shughuli yake, wewe huku sasa ndio kumebakia kuna waka moto, unatamani hata uchukue hata nguo aanze kupepea pepea namna hii, angalau hata paweze kupoa. Ni kwa sababu ule msuguano ulikuwa ni mkubwa na hali ya kuwa wewe njia yako si nyepesi tena, yani haipitiki vizuri, hatimaye kubakia na ile kitu tunasema shuuru biharqati mintaqati almahbali. Utaanza kupata ile kuwaka moto katika mintaqi ya maeneo ya mahbali. Mahbali ni ile mlango wa eneo la sehemu za siri. Ili kuliondosha tatizo hilo, naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka dawa ya Jafafu Mahbali, nitakupatia kwa idhini yake Rahmani inshallah. Ama dalili ya pili ya kumjua mama mwenye tatizo la ukavu sehemu za siri, tunasema fuqudanu lihtimami fil jins, ni kukosa kuvumilia katika zile staili za kijinsia. Akakwambia hebu basi kaa kwa hivi, hii ndio iliniumiza jana hii. Basi hata kama ukikaa basi unakaa kama kimawenge mawenge fulani, kwa sababu unaogopa yale maumivu. Nadhani naeleweka vizuri eh? Alikwambia basi naona hapa nimekaa vibaya, hebu kaa kwa hivi. Yani inakuwa katika hali za namna hiyo, yale mabadiliko na ile mikao ya kutekeleza tendo la ndoa, wewe kwako mama inakuwa ni ngumu, bali unafanya tu kwa sababu ndo mume tena kasema, yani nitafanyaje yani, na mimi nataka nimridhishe huyo mume. Sasa ili kuliondosha tatizo hilo, na uwe ni mama wa nguvu, mama shupavu, mama wa kujiamini kwenye sita kwa sita, pata dawa yako hii inaitwa Jafafu Mahbal. Biidhnillahi tabaraka wa taala itaenda kurudishia ile uhalisia wako. Ama dalili ya pili tunasema alamu inda jimaa aljinsi, kupata maumivu wakati wa Jimaa aljinsi, yani ile tendo la jimai, wewe ni kupata tu maumivu tu, na inawezekana hata baba akaona kwamba wewe unaugulia pengine kwa kupata raha, kumbe unaugulia kwa maumivu. Sasa kwa sababu na yeye pengine akawa hajui, akasema ah, labda hapa ndo nimempatia vizuri, basi ndo akazidi kuuchocha, kumbe ndo anazidi kukuumiza. Nini suluhisho? Pata dawa hii inaitwa Jafafu Mahbali. Lakini kitu kingine, dalili nyingine ambayo ni ya dalili ya nne, nazifu hafif baada aljimai, ni kutokwa na damu kidogo baada ya tendo la ndoa. Yani haitotoka ile damu ukaiona damu kama damu, bali utaona kama unyevunyevu, lakini unyevunyevu ule si wa maji yaliyokuwa halisi, yameingia kama kwenye ukahawia fulani, maji yaliyochanganyika na damu kwa mbali. Utaigundua hiyo hali. Kama utakuwa ni mama mwenye kujichunguza maungo yako, hiyo hali utaiona. Basi tambua kwamba unasumbuliwa na tatizo la jafafu mahbal. Nikupatie dawa hii na itaenda kukuondoshea shida yako. Ama dalili ya tano ya ukavu sehemu za siri, tunasema al-aujai fi mintaqati al-mahbali, waj'i, maumivu, yani kuna ile kama kuwanga ile, sijui nadhani ni lugha ya namna hiyo, yani kama kupita, unasema hiyo ni asubuhi, pengine ndo anaondoka anaenda zake kazini, kakuacha katika hali ya namna hiyo. Akirudi jioni ndo hata ukiona anakutazama tazama, huyu anataka tena huyu, unaona. Kwa hiyo una hofu ya kwamba ataenda atakupelekea yale ambayo yamekufanya mchana kutwa maungo yako yakiwa yanafanya ile kwa sababu ya ukavu sehemu za siri. Sasa yote hiyo ya nini? Pata dawa hii inaitwa Jafafu Mahbali, itaenda kutibia ukavu unaosumbua katika sehemu zako za siri. Ama dalili nyingine ambayo ni ya sita, tunasema tihabu almasaliki albauliya allati la takhtafi au tatakarari. Mtu huyu hata akienda haja ndogo anapata kabisa na maumivu. Hata ukienda haja ndogo, haja ndogo inakuumiza, maana kwa sababu kumesha kaisha tibua na katibua pale, hajakuwa ukiwa na tatizo hilo. Hata ukienda chooni kwenda kupata haja ndogo, basi unapata na maumivu juu yake. Lakini kitu kingine, huka fi mintaqati almahbali, miwasho, utakuwa unajikuna kuna katika mintaqati almahbali, maeneo ya karibu na mlango wa uke. Ukiona hayo, pata dawa hii inaitwa Jafafu almahbali. Ikhwani zangu, kwa sababu tu muda huruhusu, ningeweza kuendelea kwa kusema asbabe itihabu almahbali, sababu zinazompelekea mama kupatwa na ukavu sehemu za siri, lakini nitadodosa walau kidogo. Moja ya sababu kuwafikishia hivyo tunasema wilada. Wilada waridhaa tabii, hali tu ile hali tu ya mama kwa amezaa, kama kuzaa au kunyonyesha. Hiki ni kipindi ambacho hupeleka mabadiliko katika mwili wa mama na kumfanya akawa anapata ukavu. Ni hali inaweza ikamtokelezea hali ya namna hiyo. Ama dalili ya sababu nyingine, ilajati sirtan bima fi dhalika ilaji kimiaiya wal ash'ai, asema ni matibabu ya kansa. Mama huyu alipata edha, aliwahi kuugua kansa akatibiwa kansa, la sivyo asema tena tena kansa hiyo, bima fi dhalika ilaji alkimiaiya, ukatibiwa kwa kutumia kemikali katika tiba yako kukawa kuna kemikali ndani mwake, hiyo ikapelekea wewe kuwa mkavu. Wal ash'ai, au ukatibiwa kwa kutumia mionzi, hiyo ikapelekea ikaja kuzaa kitu kinachoitwa jafafu mahbali. Ama kitu kingine, inqitaa at-tamthi ajrahi indama tatimu izalati almabayid. Tunasema Sababu nyingine ni kwa huyu mama kukatika kwa tamthi yake, yaani umefikia kiwango sasa umekoma ile periodi yako. Ukifikia katika muda huu, baadhi ya wengine wakifikia muda huu huanza kupatwa na tatizo la ukavu sehemu za siri. Lakini sasa huku katika kwenyewe ni kwa sababu ya jarahia, kwa sababu walipata tiba ya jarahia, manake operation. Katika hali hizo indama tatimu izalatul mabayidhi, na hasa wakati wale ambao walifanyiwa operation kwa ajili ya kuondosha edha kizazi. Katika hali za namna hiyo wapo wamama walifanyiwa operation wa kuondoshewa uzazi. Sasa nyuma ya hapo kuna kuja kuzalika kitu kinachoitwa jafafu mahbali, ukavu sehemu za siri. Kwa nini inakuwa ni ukavu sehemu za siri? Kwa kuondolewa kizazi au mfuko wa mayai. Ni kwa sababu moja ya eneo panapozalika homoni za kike, estrogen, progesterone, ni katika mfuko wa mayai, na homoni hii ndiyo ambayo inaenda kufanya mama apate ute katika maungo yake ya kike. Sasa mfuko huu ukiondolewa ni sawa na kusema homoni hii haitopatikana tena katika mwili wa mama, au itapatikana katika vyanzo vingine, ingawa ni kwa kiwango kidogo, na hapo itapelekea ukavu sehemu za siri. Subhanallah. Ama kitu kingine, aqaqiru madadati al-ustrojina almustakhdimati lilaji saratani thadi au bitanati rahmi almuhajira. Sababu nyingine ni mtu kutumia matumizi mengi ya vidonge ne? Na leo hii kumekuwa na sayansi nyingi sana yani, na vidonge hayo madadatul ustrojina au vidonge vya kuongeza vya kuzalisha hormone. Nadhani hata huo mnaambiwaga sehemu mkienda hospitalini unaambiwa wewe unasumbuliwa na hormone imbalance wewe. Tatizo lako wewe ni hormone imbalance. Kama ni hormone imbalance nini? Pata vidonge. Unapewa vidonge. Ni kweli unapata vidonge na inaenda kukuzalishia hormones zako, lakini nyuma ya hapo itaenda kuleta kitu kingine kinachoitwa jafafu mahabali. Lakini pia vidonge pia almustakhdimati liilaji sartani thadi, kama vile vidonge vya kwenda kutibia kansa ya matiti pia inapelekea hali za namna hiyo, au bitanati rahmi almuhajara, au kizazi cha ndani pia ikapelekea hali za namna hiyo. Na baadhi ya matumizi ya vidonge vingi sana ambavyo wamama huwa wanapenda kutumia kama vile vidonge vya kuondosha maumivu, sijui Diclopa, sijui aspirin, na vingine vingi tutakuja kuongea ukija nyumba ya tiba na ndio kufafanulia vizuri inshallah. Lakini yote kwa yote tiba ipo, inaitwa jafafu mahbali. Kama wewe unasumbuliwa na tatizo hili, njoo ndani ya nyumba ya tiba na dua na Sheikh Hamis Suleimani atakupatia. Sisi tunapatikana Dar es Salaam. Wewe unapatikana wapi? Niambie, tutakufikishia. Kama upo Dar es Salaam ni rahisi sana kupata dawa hii inaitwa jafafu mahbali. Na kama upo nje ya Dar es Salaam, niambie ni mkoa gani, ni wilaya gani, tutakufikishia uko ulipo. Na kama uko nje ya Tanzania, bara Afrika hili, bara Asia, bara Amerika, niambie ni wapi, nitakufikishia dawa hii inaitwa jafafu mahbali. Biidhnillahi tabaraka wa taala, yarhamukallah. Dawa iko tayari sasa na ipo tayari kwa matumizi, nasubiri tu ni oda yako wewe, wapi ulipo, wapi tukufikishie, tena kwa bei rahisi, bithamani bakhsi, kwa thamani ndogo. Na nikuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amnih. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.